Tanga Television, the City Station.
Mimi naitwa Zena Ahmed Said, katibu tawala mkoa wa Tanga. Leo tuko na mgeni wetu Bi Catherine Msisi ambaye yeye ni mwakilishi mkazi wa taasisi ya UNDP, ni taasisi ya kimataifa. Tunashirikiana nayo kwenye mambo mbalimbali, na leo alikuja kwenye mradi unaitwa SLM. Kuna kamati tendaji iliyokuwa anafanyia kazi hapa Tanga, lakini mbali ya kuja kwa hilo akaona kwamba anapenda sana Tanga. Akasema kwamba anaona anaweza yeye pamoja na wadau wengine wakasaidia masuala ya vijana. Sasa sisi kwa sababu tayari pia tumeanza hizo harakati, leo tukaenda naye kwenye kituo cha vijana, akaenda akaona na amefurahishwa sana, na amesema ataenda kuangalia na kutathmini nini anaweza kufanya kuboresha eneo lile ili vijana na watoto wa Tanga wapate eneo ambalo ni rafiki la kuweza kufika, kuburudika, kujifunza na kufanya mambo mengine mengi, ili wawe na kituo hicho kiweze kuwasaidia waepukane na masuala ya mitaani yanayoweza kuingiza kwenye njia zisizofaa kama uhalifu na mambo ya namna hiyo. Na kwa sababu mimi ni mwenyeji wake ndio maana nimeambatana naye hapa, lakini pia nimkaribishe na yeye aweze kusema chochote kuhusiana na Tanga kama alivyoiona na nini amepanga kuisaidia. So please welcome.
Thank you. Thank you very much, Ras, Madam Zena. I would like to really thank the Tanga authorities, including the Regional Commissioner, the RAS, the City Director, for welcoming me very warmly to Tanga region. It's my second visit to Tanga, although as the new representative of UNDP, I have been in Tanzania for 6 weeks now, but it's my second visit already to Tanga. So it's really a city that I'm learning to love as a beautiful city that is welcoming. And we came here this time as UNDP to work with the government, the Ministry of Water, the Ministry of Agriculture, the Ministry of Livestock, and the Ministry of Lands, to look at the program on sustainable land management. We know that when communities come together to plan their land, they are better able to utilize it effectively without it losing its value. They manage the water resources better. And I was very excited yesterday when we went to Korogwe district, where over 200 customary land certificates were given out to villages, people from 10 villages. And it was exciting to see that people, through this program that we're implementing with the government, have now security of land tenure. They are able to use their land better, to invest in it. And it has also reduced conflict between communities and between households. We would like to see them using those land certificates for good income generating activities, and we are keen to work with the Tanga government to expand this program. We are also working with the Tanga government to see how we can together invest in the young people of this city and the Tanga region as a whole. So we have visited very good sites, and we look forward to working with you, Madam, and other partners here to see that the youth in this region are empowered not only to live better lives, but to become leaders, transformative leaders of this society, so that Tanga becomes a source of good leaders that are sought after, not only in Tanzania, but in Africa at large. So UNDP is very committed to continuing the partnership with the Tanga authorities and the people.
Kwa kifupi ni kwamba anasema amefurahi sana kuwa Tanga, pamoja na kwamba ni mwakilishi mkazi wa UNDP ambaye ameripoti siku za karibuni. Ana mwezi mmoja tu na wiki 4, lakini safari yake ya Tanga ni mara ya pili, na amefurahi sana kwa ukaribisho mzuri mliompatia hapa Tanga. Anafurahi sana kwa ushirikiano mlionao katika mradi tuliokuja kushiriki katika kamati ya Ya usimamizi amekutana na wadau mbalimbali wa kutoka katika sekta mbalimbali, lakini kitu alichokifurahia zaidi ni ile event ya kushiriki katika kutoa vyeti vya hati miliki za kimila kule kijiji cha Ubiri ambacho tulifanyia kijiji cha Gwanda. Alifurahi sana kwamba tumefanya mchakato huo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na umefikia mwisho. Kitu ambacho anafurahi zaidi ni kwa ajili ya kuangalia wale wananchi waliopata zile hati kwamba wanaweza kuzitumia kwa matumizi mazuri ya kuongezea kipato na kuweza kujipatia mahitaji yao, lakini zaidi kutunza mazingira. Pia ushirikiano waliopata kwa wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na jiji la Tanga ni kwamba tumeweza kutafuta maeneo ambayo tunaweza kuendeleza ushirikiano ili kuangalia watoto wadogo wale wanaokuwa na kuwapatia fursa ya kujiendeleza na kujenga vipawa vyao ili muweze kupata viongozi ambao wana uwezo mzuri wa kuongoza hapo baadaye. Kwa hiyo ame pledge commitment ya UNDP kuendelea kushirikiana na uongozi wa Tanga ili kuendelea kujenga huo uwezo kwa vijana wetu.
Tanga Television, the City Station.